Al Ahly wapo attention sana kuamini kwamba endapo watashindwana na klabu ya Yanga, basi Pacome Zouzoua yupo kwenye nafasi pekee sana ya kuvunjiwa mkataba na klabu ya Al Ahly. Kama kawaida yao huwa wanaamini kudhoofisha vipaji katika soka ambalo linakopo linaleta chachu tena, especially katika ligi ya Tanzania ambapo kwa klabu ya Simba na klabu ya Yanga inaaminiwa kwamba kwa sasa hivi ni klabu tishio sana katika michuano ya klabu bingwa. Kwa hivyo kupata wachezaji muhimu na kuwachukua katika klabu zao, wanaamini wanadhoofisha timu katika klabu husika. Sasa endapo klabu Yanga itashindwa kwa makini kulinda nafasi ya Pacome Zouzoua, basi Al Ahly wako tayari kuvunja mkataba kwenye klabu Yanga na kuweza kumsaini kama mchezaji wao rasmi kabisa, na kama kawaida, yani kuvunja mkataba kwa the way pesa walizonazo katika klabu ya Al Ahly, basi bila shaka na inajulikana katika upande wa usajili wa dirisha kubwa, yani pesa wanayoitumia kusajili wachezaji, yani ni jambo la kawaida kuvunja mkataba wa Pacome Zouzoua. Kwa hiyo kwa sasa hivi inabidi klabu Yanga izidi kulinda ile heshima na kuboresha mikataba ya wachezaji muhimu na wa msingi akiwemo Pacome Zouzoua. Kama nafasi ya kumwongezea mshahara, basi inabidi klabu Yanga ihakikisha kabisa kwamba mchezaji anakopo hana tamaa wala hana uchu, ili mradi tu aweze kubakia kwenye kikosi cha Yanga wana Jangwani. Bila shaka Al Ahly itakuwa ni vigumu sana kuweza kumnasa mchezaji huyo, kwa sababu tayari mchezaji anakopo hana stress, lakini pia pesa anayopewa inakopo inakizi mahitaji yake binafsi na maisha yake katika soka la Tanzania. Kwa hivyo ni nafasi pekee sana kupitia rais wa klabu ya Yanga ambaye ni Rais Engineer Hersi kuhakikisha kubwa litapoweza kufunguliwa, basi ni nafasi pekee sana ya kutumia kuhakikisha kabisa kwamba anatumia nafasi kulinda wachezaji wa msingi akiwemo Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli, screen protector, golikipa wa muhimu, golikipa wa msingi, golikipa wa kuweza kumlinda kwa 100% basi ni Diarra na mchezaji kama Pacome Zouzoua. Hawa ni wachezaji wa muhimu sana na sana wa kuhakikisha kabisa kwamba wanalindwa, lakini wanapatiwa wachezaji wenzie wenye ubora wa design hiyo. Yani haijalishi na wala sidhani kama itakuwa ni vizuri tu kuhakikisha kabisa kwamba wanabakia hawa tu wenye ubora, bali klabu Yanga inabidi ihakikishe kwamba pindi dirisha litaweza kufunguliwa, basi itafute wachezaji walio zaidi ya hawa wakina Pacome Zouzoua, Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia kutafuta mbadala hata golikipa bora kumshinda screen protector Djigui Diarra. Kama kawaida, hii ni Hatuboy Media once again, naitwa King Misha Selaman Talent. Usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment. Bwana, tukutane tena siku nyingine tena, Mwenyezi Mungu akijalia. Kama kawaida, as always, Hatuboy Media for life, Hatuboy Media for youth media and youth generation.